Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Kama ambavyo unavyojua kwamba tunasubiri Ligi Kuu Tanzania Bara ianze sawasawa kabisa na Ngao ya Jamii, na tunaelekea kwenye mwezi wa 9 ambao kimsingi utakuwa na vitu vingi sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimesubiriwa na watu wengi ni kuona performance ya Clement Mzize, lakini dili lake la kwenda Esperance de Tunis limekaaje? Kwa mujibu wa mzee wa Jambia, ameandika rasmi jana tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, Yanga wamewajibu Esperance Sportive de Tunis kwamba hawana mpango wa kufanya nao biashara ya Clement Mzize. Barua imeandikwa na afisa mtendaji mkuu wa Esperance Sportive de Tunis Mohamed Farouk Khatu, wakisema kwamba we appreciate your offer for the transfer. We advise that politely decline your offer and we wish to close further discussion on subject. Imefafanua sehemu ya barua hiyo. Mtu mmoja na Wilson Oruma akisema mtu mmoja aje anifafanulie kwamba utaratibu nieleweke kwamba kwa nini Yanga alikubali ofa ya US dola 900,000 kutoka UM Salali ya Qatar ambayo inaenda kumlipa mikupuo miwili yote. Yani I mean watalipwa kwa mikupuo miwili dola 450,000, dola 400,000, na hakuna ofa rasmi ya mchezaji, ilikuwa inatamkwa mdomoni tu. Alafu leo unakataa ofa US dola milioni 1 kutoka Esperance Sportive de Tunis ambayo inalipwa yote kwa mkupuo mmoja kabla hata ya kutuma ICT ya mchezaji. Can someone make me understand this? Akaendelea kusema, na pale mwanzo tulisema ishu ya Clement Mzize na Yanga ni sawa na Alexander Isak ya Newcastle United, lakini nimekuja kugundua ni issue mbili tofauti. Unajua kwa nini? Newcastle United wametaja dau la Alexander Isak kuwa ni US dola milioni 1.5. Liverpool ana milioni moja na milioni 1,020,000 euro. Maana yake ni kwamba Liverpool wakitoa euro milioni 1.5, Newcastle United wanafanya biashara, si ndio? Young Africa walituambia dau la kumuuza Clement Mzize ni dola milioni 1. Esperance wameleta hiyo dola milioni 1. Yanga wanagoma kuuza, lakini kabla ya hii nyuma hapo jamaa zetu wao walikubali dola 900,000 ya USM Salali, si ndio? Vigagula good morning, kwa maana hiki kitu kimemuudhi sana. So nimeona tu hii si tu kwa Wilson Oruma, hata kwenye baadhi ya site nyingine mbalimbali zinaeleza kwamba Young Africans hawatofanya biashara ya kumuuza tena Clement Mzize. What a shame. Kimsingi mimi mwenyewe binafsi niko lile eneo ambalo linalalamika why mchezaji huyu asiuzwe, kwa sababu tayari watu walikuwa wanaenda kumlipa mshahara mzuri milioni 75 kwa mwaka. Nani asiyetaka fedha kama hiyo? So to me nimesikia vibaya sana kuona dili hili likikwama. Wewe unasemaje? Niandikie kwenye comment na tutakuwa umefanya kazi nzuri. Bye bye.